Au sio? Fanya kazi.
Jamani, kama tunavyosema kauli yetu nguvu moja, tumeamua kutoa kidogo tulichokipata. Kuna kiumbe kimezaliwa hapa, huyu na nahisi ni mwanasimba mwenzetu. Kwa hiyo tumeamua kutoa sabuni hii kwa ajili ya kwenda kumfulia nguo zake kwa muda wa siku chache. Hii ni michango ambayo imetoka kwa wanasimba, kwa hiyo tunaomba ipokee.
Sana.
Na sisi tunasema muendelee sana wana Simba, muzidi mufanye na vingine, mwaka mwingine muzidi kutuendeleza kama hivi. Asanteni.
Shukrani za dhati kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya mji Newala kwa ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkiuonyesha siku zote, si kwa matukio maalum tu, hata kwa siku ambazo ni za kawaida. Timu yetu inapopita eneo la Makonga wamekuwa ni wachangiaji wakubwa wa damu.
Mnataka mchukue nini? Mnachochungulia.
Kipekee tupende kuwashukuru sana. Kwa leo tunaondoka tukiwa tumepata uniti 18. Ni jambo kubwa sana. Uniti 18 zinaenda kusaidia wagonjwa wengi sana. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kipekee tupende kuwashukuru na tupende kushukuru uongozi wa tawi hili la Simba. Ubaya! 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 Lakini wale waliochangia kuna namba ambazo wamepewa.
Ndio.
Zile namba ni muhimu sana kuzitunza kwa sababu ndio jina lako ambalo litakuwezesha wewe kupata majibu yako. Hii damu inapochukuliwa hapa haiendi kutumia mtu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Inachukuliwa inapelekwa kanda ya damu salama Mtwara, inaenda kufanyiwa vipimo, alafu wanaturejeshea majibu, tunajua sasa hii ni damu salama kuingia kwenye matumizi ya wagonjwa. Kwa hiyo wakati mwingine huwa hatupiti kwa wakati. Kama hiyo namba ukiitunza vizuri, ukitembelea hospitali ya Newala pale, fika maabara, waambie tu nilichangia damu, namba yangu ni hii hapa, basi wewe utapata majibu yako. Kwa hiyo kujua majibu yako pia ni vizuri, ili kama kuna changamoto basi uunganishwe kwenye huduma mapema, si ndivyo?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kipekee tupende kuwashukuru sana na muendelee kujitolea, sio kwenye matukio haya na matukio mengine pia. Tunawasubiri wenzetu wale tuone watatuweza kutulipa kwa mchango wetu.
Hatuwezi.
Baya!
Kwa hiyo nimesimama hapa tupeane mwongozo juu ya utaratibu wa shughuli zetu tutakazozifanya. Tuko hapa katika zahanati yetu ya Makonga na tumefanya usafi katika mazingira mbalimbali, lakini pia tunaendelea kusubiri watu wa damu salama ili tuweze kuchangia damu kwa wale wenye uhiari wao. Lakini pia wakati tunaendelea kusubiri watu wa damu salama, kuna taratibu ambazo inabidi tupeane, ambazo vitu ambavyo inabidi tuvitekeleze kuanzia leo mpaka kesho. Baada ya kufuatilia taratibu za kibali na vitu vingine, siku ya juzi tuliambiwa kikubwa ni swala la ulinzi. Yaani sherehe zetu zitaambatana sana na usalama. Kwa hiyo usalama wetu ndio utakaofanya sisi haya mambo yaende vizuri. Mwanzoni tulisema sisi tutajilinda wenyewe, lakini kwa masharti ambayo tumepewa kule tukaambia bana, hata kama wenyewe ndio mtakuwa walinzi wakubwa, lazima mpate watu wale wanaotambulika, kwa maana migambo ambao tutashirikiana nao kwenye swala la ulinzi.